Mzinga ya makali. Si mtoto, the guest ameshika mzinga ya makali and then utu tutambra tule tu plastic cups anagawia mtoto kadogo.
Yeah. Uh-huh.
Mtoto anakunywa anasema "Ah!" A small kid, 3-4 years. What's up guys? So today niko na Jacob Jakfu as my guest. Eh?
Yes.
We have done some videos together and he's a friend of mine. There is a topic imekuwa in our heads tumekuwa tukiipitia, tukasema let's wacha tuichambue, wacha tuichambue.
Okay.
Yeah, na so the topic itself is about alcoholism in Kenya. Ukoaje?
Niko poa? Yes, kabisa kabisa. It's good to be back on your channel, and I appreciate and I feel when you say we create awareness because it's happening, and I've had this same discussion with some friends, and we've been feeling the same thing.
Yeah, thanks. Yeah. Yeah.
So I think it's important for you to do this video and talk about it.
Yeah. Okay, thank you, thank you, thank you. So niko na stats hapa, hauzijui. Some of them nimekutajia, but niko na stats nilifanya kwa uchunguzi. In Sagana, from the junction ya Murang'a kwenda mpaka kwa mto, hiyo area yote, hiyo nilikuwa nimekuambia we have 44 nini outlets za kuuza pombe.
One street.
Nimesema kutoka kwa junction mpaka kwa mto na sasa everything mpaka kwenda na huko juu na kwenda hii side.
Kutoka junction. Okay. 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 Okay.
Eh?
40 what?
44.
44.
Nako ni it's somewhere you can walk within maximum both sides unaweza enda na 10 minutes.
Yeah.
5 minutes, 5 15 minutes umemaliza the whole walk.
44. 44 what? 44.
Outlets, wine and spirits, kila kitu, wine clubs za keg, clubs poa, kila kitu.
Yes. Yeah. That's a very short distance. And it's not, we are not highly densely populated.
Hakuna Sagana hatuna population kubwa.
44. Okay.
44, 44, eh? And then hatujahesabu the other side of the road.
Yes.
Stage peke yake iko na 5.
Hapo stage.
Hatujahesabu Maguna.
Hapo two stage tano.
Maguna hatujahesabu.
Wait.
Maguna itself they have a wine and spirit, wanauza pombe ndani. Tujahesabu Mambo Sagana and Nix and Roots and Country and Maya and Jangwani and Nokras.
No, I'm trying to imagine, eh?
Na bado acha sasa, acha nikupatie another nini.
Yeah. Okay.
Auja, you have not yet accounted for the illicit brews. Kuna Kambe Moto pale Jamii. Jamii hiyo itself is a club on its own. Juu ya Kambe Moto, the illicit brew. Kienda Ngoka, it's another camp on its own. Hapo chini ya Ngoka there is a place called Western. Kuna joke nilikuwa nayo na mtu, nilikuwa naambia mtu hapo shetani alienda akaeka kambi.
Attend.
Akaeka kambi hapo. 'Cause literally hapo kuna plots kama tano. Hizi nyumba za ocha, hizi maduka zinaundangwa. And out of the five, moja tu ndo haina club. Na kuna moja iko na mbili.
Ngoka, Ngoka, Ngoka. Where is that?
Ngoka ni hapa nini, unacheki Gasharu, barabara ya Gasharu ama ya Maya, ukienda na huko hizo mageshagi ziko na huko.
Oh.
Eh?
Okay.
Sasa acha nisikushtue, chukua gari, go on your way to Kagio. Si unapatanga building kama tatu, kama kibuilding kimoja kiko na duka kama nne, hii side kiko na duka. Of all those buildings ziko hapo, mbili tu ndo ziko, si kuna mingi kama pale kwa Wanyaga kuna building iko hii side iko na wine and spirit. Ukienda tu hapo mbele Gathamba kuna ingine iko na wine and spirit.
That
That is before ufike Kagio.
wines and spirits. Divine na mapepo. Haya, sawa. We? Okay, hizo ni mingi.
Eh? Sasa na bado sasa na nimekuambia we have not yet counted the established outlets kama hizi sasa hizi high end.
Hizo ni mingi sana.
Na ukizihesabu along the highway sasa from Makutano up to Kiangwashe, we are talking of 40 plus.
Uanzie na Sagana Getaway pale Makutano hapo kwa samaki. Na hizo ni high end. Na hujahesabu sasa hizo zingine ndogo ndogo zenye ziko hapo. But sasa nasema mtu mwenye ako na pesa, si ako na gari, anaweza potelea 40 plus destinations along the highway.
Yeah. 40. Hizo ni mingi.
Mtu mwenye ana pesa ako na 44 plus hapa within
Walking distance.
Na zote ziko na variety. Now sija kushtua baba. I went to Kagio. Kagio there is a place inaitwa Virabu Mingi.
Yeah, I had someone mention that.
Virabu Mingi is a location where ni ka street mbili, ni street mbili and then kuna sea, it's like a sea.
So it literally means vilabu mingi.
Yeah? Let me show you. I have videos. I will also share the videos here. Eh?
So vilabu mingi, it means what it means. It literally means vilabu mingi.
Kuna Virabu Mingi. It's a lot of clubs. And yani, so I want to let me see whether utaiona. Yes, nilikuwa mguu hiyo time. I was going nikiwa mguu. Taka nikuonyeshe. So you see this is a club, Club Webs. Hapo mbele ya hiyo Club Webs kuna ingine inajiita Tavern. Hiyo ndo ya kwanza. So nilikuwa nashindwa kuchukua. Hii gari iko hapa inauza pombe, funny enough. Uje uione.
Ni supply.
Hii si unaona ni supplier. After hiyo club, hii ni ingine inajiita Promises. Somehow nilikuwa nashindwa juu watu walikuwa wananiangalia sana. Hiyo Precious.
Oh.
And then there is Promises at the back.
So ni kama mall ya clubs.
I'm telling you, zilikuanga 11 clubs. In a space unaenda na 1 minute walking. Hivi kasi.
Kama shops.
Sasa kama cheki hapa. Hapa ndo sasa ukimaliza hapo kama hapa. Hii nyumba ilikuanga club yote. Sasa hii imekuwa church. God is But sasa angalia hii plot 1 2 3 zote ni tatu zimeshikana za keg.
Oh wow. Clubs.
New Mwangaza Club, Promise Bar ingine ya simekwambia kuna Promise na Precious. Nyuma ya hii plot nyuma ni ingine ya keg. Hizo ni nne in one plot.
Kuna mtu nilisikia akisema
Na mbele hii side ingine ndo Precious iko. Hizo ni tano. And then katikati wanauza vichwa. Si you know vichwa za hizi, so mtu mlevi ataingia hapo apate food cheap ya 20 bob, umekula nyama.
usitumie, you don't want to spend so much on food so that you
Si ndo hizi vichwa. You can see. Unaona hata venye kunakaa. You can see even the area venye kunakaa mbaya. That's how hiyo ni kapart kamoja. We have 11 clubs in one. Yani plot moja ama mbili zimeshika 11 clubs. Tavern, New, Precious, Promise, hizo mbili zingine ziko hapo, tatu. Utoke hapo kuna Majos, kuna Boards. Yani
Where I'm trying to create a picture in my head. Hata huku Sagana hiyo distance umesema, sidhani hata M-Pesa ni nyingi hivyo.
Sidhani. There was a time nilikuwa na kushow Kenyans ya copycats, but juu kila ukienda out of every 4 shops utapata an M-Pesa.
Yeah. Yeah.
Now venye nilirealize out of every 3 shops utapata wine ama pombe.
That is serious.
Nionyeshe ile plot haina. It's one ama mbili in Sagana. Kakitu tu kapombe.
Yeah.
Some entity ya pombe. Naweza kuhesabia zile duka ziko Sagana. They are not as many as nini.
Yeah.
Do shops, things we eat.
So, hey, sasa you're trying to say we are a drinking nation.
Things that we consume as food, they are not as ni less kuliko alcohol, alcohol trades.
Ni less outlets za nini? Yeah.
That's how, yani hapo ndo sasa tuko. Mi nilizihesabu by the way everywhere, na hii sasa ni hapa tu ka locality kwetu. Twende tao. Kuna hii report Robert Alai alitoa. Alikuwa anasema Nairobi registered clubs Eh? In the populated areas 12,500.
12,500.
Compare it to Paris, a developed nation, and na huko ni place ya raha na happy, wako na 4,000 and something.
Hapana, we ngoja. Hiyo ranking ni ya dunia ama ni like
It was just a comparison alifanya hiyo time.
So is that the Paris, is that the city with the highest number of clubs overseas ama ni?
So hiyo I don't know, but alikuwa anaonyesha na a differentiation of populous cities versus Nairobi, other cities versus Nairobi. I won't claim the highest populated ama the highest populated with clubs, cause ni realize kama LA iko na more, but I'm just nataka kuonyesha the nini.
Hey, 12,000. Ziko like that, you know that means like after every shop there's an outlet.
500. Side, but
Every So mi naona hivi, eh? Ukiniambia hizo vitu zote naona hivi because you're having so many young people who are depressed and
Acha nikuangalilie kabla uende, nataka uone the population in Paris versus Nairobi population.
12,500 clubs in one city.
Na saa hiyo acha nitakupatia, nitakushtua pia. Nitakushtua na kitu. The population in Nairobi hiyo ni inakuanga like 4.3 million. Naona ni 4.3 million people for 12,500 clubs.
4.3 million.
And remember, these are the registered in the county offices. Chances are, because you are that world country,
Nyingi.
Or like 50% of those zingine extra haziko registered.
True.
Ni mara ngapi umeona kanjo wanakuja wanafunga outlets?
So there are more than 20,000.
Yeah, we are talking about roughly 20,000 outlets za pombe.
So
Na hatujahesabu ratish imekuwa legalized nowadays, ukipata barua ya wazee, na haujahesabu online shops zenye hazihitaji licenses, online deliveries. Na hiyo imeshika Nairobi, especially these middle class places, imeshika vibaya.
What? When
So Paris wako na 2.16 million people na wako na 4800 clubs na 2.16, eh?
2.6 0.16 million Wako na 4000.
Yeah. Yeah.
Nairobi ni 4 point something.
Nataka uone the seriousness yenye iko hapa na watu, and by the way, na watu hawajarealize ni 4800, so kuna one club for every 450 people in Nairobi. Tukienda na hiyo
4 million. Just do 4 million. Divide by 20,000.
Tuende na 20,000 because we are certain ziko hapo, one club for every 200 people ama one outlet for every 200 people.
Woohoo.
Mimi nilikaa chini hivi, Jakfu, nikajiuliza how many young people below 40, including women, including everyone below 40, 20 to 40, let's start from hata anyone from 18 to 40 wenye najua na mimi si associate sana na watu wanakunywa. I don't associate with many people who drink. Out of 10 napata wawili ndo, nikihesabu 10 people kwa kichwa tu randomly, naweza pata watatu ama wawili ndo wakunywa ama hawajaikunywa.
God, that is serious.
And I'm including women in that.
God. Hey, okay.
Think it in your head sahi you are pastor, so you associate with many people wenye perhaps wameachana, but angalia even in mtu mwenye ameshai take alcohol.
No, yeah. Hata kama
Hata kama waliacha, how many people do you know?
Wengi sana.
Just ask yourself this question: how many people in your head, ukikaa hivi ujiulize, nani ujue hajaikuwa na shida, na wenye waliacha ni shida iliwapatia? So another thing, eh?
Actually, I don't think I know someone mwenye hajai kunywa. Okay. Okay, kuna mwenye nafikiri nastaki kuuliza on record, but I don't know.
But
Nimekwambia below 40 years, walete, uliza swali.
Hata above 40. Oh.
Above 40 utapata so many women.
Yeah.
Hiyo time it was a taboo for women to drink.
Ah. Yeah, but currently nani?
For
Ama maybe wajaniambia, but haya. By the way, sijaifikiria.
Eh? Na saa hiyo Sagana nimekwambia hiyo part kuna 44. Haujahesabu base za miraa, base za video na mamovie, hatujahesabu base za nini, base za kutafuta weed, pool table pia it's another place unapata nini.
Yeah. Okay. What were you thinking doing these stats research?
Michu it's just a question nilijiuliza. Siku hizi ni ngumu sana upate age mates wetu anyone 30, 25 to 30 hapo
Ako sober.
ako sober. Ni ngumu sana upate sober guy ako hapo, and wengi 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 sana.
Yeah.
Jana tulikuwa tu tunatembea na a friend of ours huko tao, unapata classmates wengi alikuwa anasema huyu tulikuwa tunasoma na yeye, huyu tulikuwa tunasoma na yeye. Unapata wengi wako hapo. Angalia penye nduthi ziusimama, watu wa bike penye hukuwa na stage twao hapo nyuma kukosangi ka wine and spirit. And by the just come to think of it, angalia place zenye kuna kwa na boda boda shades.
Lazima. They are targets. Hao ni wana hey. I don't want to introduce the ile project tunafanya. I don't want. But I'm thinking, eh? In other words, mtu akipata stress, the first thing you close your eyes and you open, the first thing you think about is what you say. Club inakwambia kuja, come drink. And no wonder I don't want to like make it sound like we should not own up our mistakes. I don't want to push blame to the hizo keg, hizo nini. Sijui majina sana, but
But you know, wako na blame, but si blame kubwa cause wao ni tamaa ya pesa because it's a high return.
yeah. Now I'm thinking this, eh? Youth akiwa na stress, afunge macho afungue, the first thing anaona inamuita ni pombe.
Ni pombe.
And no wonder we have so many young people today wako into substance abuse. And of course, it's contributed by stress and depression. And this one doesn't solve the problem, so it makes it worse. So the following morning ukiamka hata kwa neighbor, kwenye kama ziko hadi kwenye wanaishi. So in morning you don't have to go far. Unaamka unaona pale na unataka kujitoa stress, eh? That worries me. That worries me. And what I see with the society is that they're putting up more clubs. That means they don't care about the young people. So instead of bringing a solution, they're adding a problem to it.
Yeah, tamaa ya pesa.
Wana fuel kwa hiyo changamoto, hiyo moto, eh? And that's hapo ndo napata hofu mimi.
Yeah, true, true.
And I've been interacting with so many young people, and you know the project you're doing, eh? Hakuna hata mtu mmoja really mwenye tumekaa naye tukaongea about substance abuse who tells me they enjoy. Hakuna hata mmoja. They always want out.
To move, yeah, and out.
They want out, but now you see hiyo stats yako inanionyesha they want out, but you see what Safaricom does, eh? We once shared about that, eh? Safaricom makes sure you think about them all day long. You walk 5 meters, M-Pesa.
Sasa hii umesema hivyo.
You do what? Wamepaint.
Sasa hii ni line yangu ya Safaricom wameifunga from January 1st. Hey, si mnateseka baba.
So I'm saying this, eh? I want to relate that with the structure given us. Eh? Safaricom makes sure wana marketing yao iko juu to a point you can't spend a day without thinking about them.
Hata saa hii.
Ukitoka hivi utaona ka green. Ukiturn hata kama sio M-Pesa wamepaint building. So this is what these outlets are doing. Ukiangalia ufunge macho ufungue hivi, there's an outlet.
Just toka hapa nje ya hii plot. Hapa penye tuko. Move out.
Opposite kuna club.
Yeah.
Hapa hivi kuna kama tatu. The other side opposite. Nimekwambia this side kwa entrance. Hii ukizunguka hii hapa hivi, hapo kuna kaa tatu, two joints. Hii side zimejaa. Hii street zimejaa.
Sasa wacha nimalizie hii point.
Hata sitaki kuhesabu ni ngapi.
Nasema hivi.
The exact building iko opposite. Unasikia? Opposite hapa kuna club na hapa opposite hii side kuna club na hapa opposite kuna club.
We have an overflow.
Na the reason why hii side hakuna ni juu ni plot imeshika. Na ukitembea tu juu kidogo unapata wine and spirit kama tatu nne.
Na kuna watu wanataka kuweka zingine bado this year.
Eh, si zinaenda pesa. Sifa.
But my question is to all those business owners and us as young people, where are we headed to?
Yeah,
What about humanity? I know money, we all want money, but what about humanity? And I'm crying for the young people who are, hata stress yao haijatokana na hiyo, because we have issues. I've been talking to young people and watu wako na mizigo, like, and there's no one to pour out to, so ile place wanaona wanaweza enda ni kukunywa.
yeah.
So ile solution you're offering to that young person every other minute is drink, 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 drink. Now you know what that does to their mind and their body. I always thought ni Murang'a tu kuna hiyo issue 'cause naona kwa TV. Nasikia majamaa Murang'a, they don't even have kids, and because they don't have time for family, wives are complaining about their husbands because they're always drinking. And I'm thinking, man, is a national issue. It's a national
Just think about it. Eh? Think about this. Eh? How many young people ulisoma nao primary school you can trace back wameaffectiwa na alcohol na pombe?
Wengi sana.
Over 50% of the people you went to school with.
Yeah. Yeah, true.
Over. That's an over 50%.
Yes. Oh yes. For sure, it's even over 60%. Wengi sana.
Na hiyo ni town hii tu yetu. Na ni ndogo na si town kubwa.
Yeah. Kai. Hata sijaifikiria hivyo.
Can't, kuna ile day nilipata hii idea, tulikuwa na wewe, tulitembea just a very short distance.
Yeah. One turn. Straight.
Yeah.
And then we did one turn and then straight.
Yeah, tulipata 22 outlets in a place.
Yeah.
Tulitembea less than 5 minutes, tulikuwa tumecomplete hiyo part.
Yeah.
In those outlets ilikuwa usiku. The song ilikuwa inaimbwa hapo ni "Sisi ni Walevi".
Yeah. I remember that one. And it has, oof. Well, uko sure unataka tu content?
Ingia.
Uko sure? I mean, and that song has a Sunday school tune.
Eh,
I'm happy today.
2 days.
So then you say, the reason why you're happy is because sisi ni walevi.
Sisi ni walevi.
I'm like, guy,
Eh?
I have so much to say, but I can't articulate it. But hey, mazee, ni kubaya.
Even there is another one ilikuwa imetokea wakati wa COVID, ilikuwa inaitwa Lewa. Na iko na by the same effect, a very catchy tune na iko na ka Sunday school theme.
Yeah.
Ilikuwa ya meza na ilikuwa amefanya "Lewa, lewa, leo ni na
Yeah. That's no wonder unaona hadi watoto wa Sunday school wakifanya video za TikTok wanafanya hizo za pombe because they intentionally put those tunes.
It's been normalized vibaya sana.
Exactly. Up to a point, the parents are comfortable with creating content to their kids about alcohol, promoting alcohol, and they say it's all entertainment.
Yeah. Hata kunywa. Did you see kulikuwa na bash of which nilirealize hiyo story nini, walisema those were walikuwa invited guests, haikuwa wazazi ama uncle, of which sijui what's true, but mtoto literally alikuwa ameshika mzinga ya makali. Si mtoto, the guest ameshika mzinga ya makali and then utu tutambra tule tu plastic cups anagawia mtoto kadogo, mtoto anakunywa anasema "Ah!"
Yeah.
A small kid, 3 4 years, eh?
Nikupatia another one.
What's wrong with us Kenyans, eh?
Another kitu nikushtue. Socialites. Kuna mwingine anaitwa Corazon. She's a socialite. Literally amezaa juzi. She's a breastfeeding mom. Na si kuingililia mtu na ubaya, that's their life. Sasa uone huyo mtoto ameshakuwa hooked. When that child akienda huyo anaenda ku promote clubs because that's her work. Utampata amekunywa pombe huko. And then the next day ata breastfeed huyo mtoto. Huyo mtoto already sasa pombe itakuwa part of his life kutoka zero.
And you know what? I once heard, I don't know how correct this is, but I once heard that alcohol slows your mind by 2%.
Well, whatever.
Unafika mahali unasikia reasoning yako iko imeslow. Vile kama ulikuwa if you're a time taker, nowadays they are called time takers, you're going to be a time taker. I don't know whether people are aware of the harm they're causing in our own community by doing all this. But I think in the next video, I don't know whether what your plan is.
Tunaweza fanya zingine.
Now you have created awareness. I know by now yule mtu ana watch ataanza kuwa conscious of the clubs in their own town, in whatever town they come from, which is, come on, hey mazee, this is serious. Like if you are to do a total of all outlets in Kenya,
Na tuko only 50 million. Niko sure nini tumeona ni average ya 200 to 1 Nairobi, na huko ni more populated. Huku Ocha I guess ni 100 is to 1.
And I heard you say that they don't fail. Ikifunguliwa,
Ni ngapi unaonanga ikifail?
like we always ready to promote a new outlet. Kuja tuko promote.
Si ndio the first any alcohol trade ikifunguliwa mpya iko na a lifespan of about 3 years.
Ni kama watu wanaishi kungoja ni wapi kwingine.
Mpya. Sasa tumezoea hii environment. Wacha tuende ingine.
And we make songs about how
So in the last 2 months, ama 1 month, November kulikuwa na hii video ya priest ako Kenya. Priest anaenda kubless an outlet ile ya Quiver Kenol.
Yeah, I heard about that. Ni Kenol, hapa Kenol.
Hii Kenol iko hapa, hii ya Murang'a hii hapa on your way to Thika.
So wacha niulize. So hizi songs zenye za walevi zenye zimewekwa Sunday school tune, hizo ndizo waliimba?
I have no idea.
Because it's like it's collaborating church and
Sasa acha nikupatie another story. Jana sijui ili happen nini. Jana nimeona another video nikifanya research ya hii, another video, a pastor ako mpaka na kara, ako na holy water. Sasa hii maji tu, hii maji ya dasani, anachukua maji anaanza kubless.
okay.
Anaanza kubless wine and spirit, anachota bless, uza. Na huyo ni pastor.
This so
Sasa unaona ilianza na nini? Ikakuwa normalized to women. Zamani pombe ilikuwanga ya men sana sana.
yeah.
Mama anakunywa, she was a taboo, ama ilikuwa like a taboo to find women drinking. It was ikakuwa normalized to women. After that ikakuwa normalized to young people, 20, 30 wote. And then ikakuwa normalized to teenagers where unapata high school watoto wanakunywa. Now it's been normalized to kids.
Yeah. They can.
From there, now we have instances where it's been normalized even into churches. Imeanza kuwa normalized kwa the place wale watu wanafaa kuipiga sasa wamesha embrace. Now we have two instances. How many do you think in a space of 2 months tuko na two instances? By the end of the year utapata pastors wangapi wakibless na wataenda wacho, si wao wako biashara.
No, yeah, that's another.
Tusiende sana.
Yeah.
Hao sasa wao wako hapo. Wanaenda, yeye hataki kujua nini ya bless.
Bora kuna
Yeah. So it's now been normalized. Itakuwa so much Corrupted, utapata mpaka church leaders are now the people doing nini, owning
Endorsing. Only.
those clubs, and some of them are true. There is a reason why that pastor when ama priest went to Quiver. It's because huyu mtu anatoanga ama he is a church leader in their church. There is a reason huyo pastor alienda kwa hiyo wine and spirit. So imeshaanza kuwa normalized. Mimi nikiwa mtu hii, there is no way my dad ati tukae chini tuanze kuongea mambo ya pombe na dad. It was a taboo to hear that a son and a father are drinking together.
Yeah.
At even when you are old enough,
No, you can't do that.
ati nikae chini nichukue pombe. No, it was a taboo. Eh?
Definitely something is so wrong. It's so wrong.
So wrong, by the way.
And I'm trying to think, eh? I know we are about business, we want to make money, and even the pastors who are about money. But do you ever think about the harm you're causing to the community? How do you sleep with yourself? How do you sleep at night? Knowing that instead of offering a solution, and let me tell you, all the youth wenye mimi nimekaa nao chini, hiyo project tunafanya one-on-one conversations, and they tell me what they're being, why, what led them into depression. And the solution they got is substance abuse. And not a single one has told me they enjoy it. And the other thing I've had in those conversations is that no one is there to help them out. So the ones who are supposed to help them out, the pastors you're talking about, they're the ones endorsing those joints. What is hope? What hope is there for?
Kuna hope, but it's high time people start talking about it. Na ikuwe an issue in the society.
Yes, and
Ionekane it's not. By the way, I'm happy like Sakaja. Hii story ilianza na Robert Alai. That's why I highlight how many clubs ziko registered in Nairobi versus other countries, other towns. Eh? Aka highlight, akasema now tumepeleka joints even in our home areas. He is the MCA of Kileleshwa. So yeye anafanya political work. Eh? Ikaendorsiwe na Sakaja. Na yeye Prezo akaiendorse. Now I'm hearing Rigathi is opposing that. But unaona those steps hizo kwanza zitolewe home areas. Ati ukiwa kwa nyumba unasikianga hii na hii ziko hapo. Literally makelele.
You're torn in between where to go.
Hata si torn between, hata huwezi lala poa. So that's the first step. Number two, reduce the licenses zinapatiana. Because watu watakunywa, yes. Increase the prices of those licenses.
Actually, and I am thinking if the license is easily accessible, it's not even a license. It's just like license is a way to get some money.
And
Because license is supposed to regulate, but it's not happening. So if it's easily accessible na inapatikana kwa pesa, then it's not a license. Like
so ni yani it's sad.
sana. So I'm thinking, eh?
Yeah, chapa chapa.
Wewe mwenye wewe unasikiza. Maybe you could talk to us in the comment section what you think about this information and what are you going to do about this information.
True.
And I know that people maybe who have known this before and they feel they want to do something, but they feel tiny. They feel whatever I'm going to do, will it make a difference? Maybe we should talk in the next episode about what can we do
Yeah. To change, to start changing that, yeah.
to change it, because it's bad.
True.
It's kunaharibika. And as much as you don't drink, your family, your kids don't, itaku affect in one way or another. If you allow a community iharibike and you're saying everyone should mind their own business, at some point itakugonga.
Itakugonga pia.
Itakugonga, itakufikia. So I think in my case, I'm doing something about it, and I've seen change so far with that project, and I know you're part of it.
Yeah.
Naongea hivyo sababu najua wajui. Maybe I should also talk about it in a detailed way.
In a new episode, yeah.
Someone somewhere else might learn something and they apply.
Yeah.
Because najua Kuna watu wengi sahi Kenya wako na burden ya kuona youth wamechange, tuache kuwa such a nation that clubs ni nyingi kuliko M-Pesa na shop zingine. I know we are praying. I know we are praying, but we can't hide behind prayers.
Yeah, true. Yeah.
If you're praying to God, God sends us out. And he doesn't send us out to condemn.
Yeah.
He sends us out to save, to help.
True.
And mi naonanga hivi vili, eh? This drinking issue is an outpour of something, is a manifestation of whatever is inside.
Yeah.
So if you want to help someone from that, it's not condemning them about the drinking, it's to go back to the root cause and know what causes them to. Because wengi wananiambia sitaki, but ni nini hiyo inafanyanga ufike hapo? And that's what I've been dealing with. But right now, if you've been listening to us, umesikia hizo stats, now you're aware of the kind of country we live in. And I love Kenya. And I hope you do too. But swali yangu ni, what are you going to do about it?
Yeah, true. True.